Mbele yenu ni Komodoo Msingiri. Leo nipo katika eneo hili la Chamanangwe kwa dhamira moja tu, kutoa maelezo mafupi kuhusiana na kumalizika kwa kiwanda cha mwani katika eneo la Chamanangwe kwa awamu ya kwanza. Hii ni awamu ya mwanzo, inafuata awamu ya pili kwa kuweza kukamilisha kabisa na shughuli zingine ziweze kuendelea. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru washauri elekezi Zanzibar ZBA katika masuala mazima ya ujenzi. Tunawashukuru sana, jitihada zao tumeziona mpaka kufikia hatua hii iliyopo. Tunapenda tumshukuru mkurugenzi mkuu kampuni ya mwani Zanzibar kwa ushirikiano wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia awamu hii tulipofikia. Napenda niwashukuru makamanda na wapiganaji wote wa kikosi cha KMKM kama mkandarasi mkuu kuanzia mwanzo hadi mwisho na kufikia hatua hii iliyofikia ya kumaliza kiwanda hichi. Napenda nichukue shukrani zangu za dhati pia kumshukuru wale wote tuliwapa sabu ndogo ndogo kutusapoti kufanya kazi kwa weledi, ambao leo hii tunapata furaha ambayo imetamalaki kwenye nafsi zetu, sote tuna furaha ya kutosha. Mwisho, napenda niwashukuru wananchi wa Chamanangwe kwa jitihada kubwa walizoonyesha mwanzo hadi mwisho. Mheshimiwa Sheha na timu yako na wazee wa mtaa, tumeshirikiana na nyinyi kuanzia mwananchi kama alikuwa anauza mwani, sasa hivi atauza kwenye kiwanda moja kwa moja. Kama alikuwa anauza kwa maajenti mbalimbali, sasa hivi ataleta kiwandani moja kwa moja. Ina maana kwamba hata bei itaongezeka. Mengineyo kuhusu mwani sitaki nizungumze kwa sababu mkurugenzi mkuu wa mambo ya mwani yupo hapa, atatueleza. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshauri Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi kiwanda kwa awamu ya kwanza kimekwisha, lakini kuna salamu zako kutoka wananchi wanaotuzunguka mkoa wa Kaskazini Pemba, hasa maeneo ya Chamanangwe, Wingwi, Konde, takribani maeneo mazima ya mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Jana wakati naingia hapa waliniambia, Komodoo, tumesikia unakuja kukabidhi kiwanda. Je, tutaanza lini kuuza mwani? Hilo swali Mheshimiwa Rais tumeshindwa kujibu. Tunaomba Mheshimiwa Rais swali hilo lipate majibu kwa wananchi ili tuweze kuwafahamisha kwamba lini wataanza kuuza mwani. Hilo swala nimeshindwa kulijibu kwa sababu ni swala la kiufundi, ni ile maamuzi magumu kwa upande wangu mimi kama mkuu wa KMKM na ni mkandarasi mkuu, nimeshindwa kupata jibu lililonyooka. Mheshimiwa Rais, napenda kukupongeza kwa swala zima la kuamua kujenga kiwanda cha mwani. Kwa taarifa nilizonazo katika bara letu la Afrika, kiwanda hichi kwa ukubwa wake ni kiwanda cha kwanza. Kiwanda hichi kwa ukubwa wake ni kiwanda cha kwanza. Kiwanda hichi kwa ukubwa wake ni kiwanda cha kwanza. Ni heshima kubwa, ni heshima kubwa kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambao unaiongoza Mheshimiwa Rais. Sisi kama wasaidizi wako tumeliona hili. Kwa kweli tunakupongeza sana. Wale waliokuwa hawaoni waendelee kuwa hawaoni, lakini sisi tunaona Mheshimiwa Rais, tumeanza kufungua mabati. Sasa hivi watu wote wanaopita barabarani wanakata shingo, na mabati haya hatujamaliza yote kuyafungua. Tunategemea mafanikio makubwa yatajitokeza, na wananchi wamekuwa wakipita, maswali yao makubwa ni kuuliza kwamba mwani utaanza kuuzwa lini. Tungeomba Mheshimiwa Rais, kama kuna lolote lile lifanyike kwa haraka ili wananchi dhamira yao na furaha yao iweze kutimia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.